Karibu katika sehemu ya 5 ya simulizi hii inayoitwa Nyumba ya Misukule. Na katika sehemu iliyopita tuliweza kuishia pale ambapo mzee Kambangwa alikuwa anataka kumtuma kazi kijana Donald. Na ndipo Donald akamuuliza, ni kazi gani hiyo unayotaka kunituma ili nikuletee? Donald asijue kwamba ule ni mtego tu, ili akiondoka basi mzee Kambwanga amuenjoy yule Mama Glory, amfaidi kweli kweli. Je, nini kitakachoendelea na ni kazi gani hiyo anatumwa Donald? Karibu. Mzigo gani huo mzee? Akamtupia swali hilo baada ya kumsikiliza. Mzee Kambangwa alicheka sana. Alishaisoma akili ya Donald ya kwamba iliwaza ni mzigo haramu. Akazungumza mara baada ya kicheko chake. Usijali. Ni mzigo halali tu. Ni marobota ya pamba. Wao wanatoa mzigo, wanampa kijana wangu. Then kijana na wasiliana naye, natuma pesa usafiri na mzigo unaletwa. Ndio hivyo tu inavyokuaga. Donald aliridhika baada ya jibu hilo, akaendelea kumsikiliza mzee huyo asiyeonyesha kuwa na shida ya pesa. Donald, hii kazi itachukua almost siku 3 hivi. Sasa sijui kibaruani kwako itakuwaje. Mzee Kambangwa akauliza swali la mtego ambapo kichwa kichwa Donald akaingia. Kuhusu kazi mzee wangu usijali. Pale huwa kwa siku unazoingia kazini ndo unalipwa. Kuna sehemu kabisa ya kusaini, kwa hiyo haitakuwa shida kwa kuwa pale sina mkataba wa kudumu napo. Jibu hilo lilimfurahisha sana mzee Kambangwa. Kimoyomoyo alipiga makofi. Kijana, hii kazi nitakupatia 600,000. 300,000 nitakupa mwanzo na 300,000 nyingine ukiuleta mzigo. Na kuhusu gharama za kufika kule usijali, kwani utafika kwenye hoteli zangu. Kuna watu utakuwa unawasiliana nao, watakuelekeza kila kitu. Kwa hiyo hiyo 300,000 yako inabaki tu mfukoni. Donald alishtuka sana baada ya kusikia pesa ndefu kiasi kile ambayo hakuwahi kuipata kwa mara moja tangu akuwe na kuwa na mjukuu. Moyoni alifurahi mno Donald. Alitamani sana kazi hiyo aianze muda huo huo. Kwa upande wa Mama Glory, yeye alikuwa tofauti kidogo. Hakufurahia hata kidogo. Mawazo yake ni yalikuwa kwa mwanae tu Glory. Alijua fika kuondoka huko kwa mumewe ni wazi hawatashughulikia swala la mtoto wao mpaka mume wake arudi. Alipingana na hilo vikali sana. Mume wangu, akaita huku akionyesha hasira za waziwazi. Donald akamgeukia na kumtazama mke wake. Mama Glory akaendelea kuzungumza. Mume wangu, unajua fika sasa hivi tunafuatilia swala la kupotea kwa mtoto. Wewe unataka uliache hili la mtoto na uanze safari. Je, hili la mtoto itakuwaje? Au unataka mwanangu afe? Alimalizia kwa kulia baada ya kauli hiyo. Kabla Donald hajajibu lolote, mzee Kambangwa akaingilia. Sikiliza mama, nimesema kuhusu mtoto niacheni mimi. Nitalishughulikia. Nitalishughulikia kabisa, wala hata usijali, kuwa na amani. Bado Mama Glory alionyesha kutokuridhika na jibu hilo. Mke wangu, Donald aliita kimahaba sana. Alizungumza baada ya mke wake huyo kuonyesha usikivu. Sisi tunatafuta pesa mke wangu. Hatuwezi kumrudisha mtoto bila ya pesa. Wacha niende, alafu nikirudi mambo yatakuwa sawa. Lakini mume wangu, unajua fika vimbwanga vya humu ndani. Sasa utaniachaje mimi mwenyewe? Mama Glory Alimwachia swali mumewe huku akizungumza kwa sauti ya chini chini, lakini Kambangwa aliweza kuisikia kauli ile, ndipo akadakia. Sasa wewe mama, hebu sikiliza. Wewe una wasiwasi tu. Tambua mimi ndiye niliyetoa kazi na yote hayo mimi nayafahamu. Kwa hiyo kuhusu hilo usijali. Kuna nyumba yangu moja anaishi dadangu, kwa hiyo utaenda uishi pale hadi hapo mume wako atakaporudi. Sawa mama? Mzee Kambangwa alizungumza huku akimwachia swali hilo Mama Glory. Mama Glory kwa mbali alianza kutabasamu na hatimaye kucheka baada ya kuthibitishiwa kwamba kuna sehemu ya kukaa. Maana kikubwa kilichokuwa kikimpa mawazo ni kuishi ndani mule tena peke yake. Alifurahia sana Mama Glory. Masikini hawakujua lengo la mzee huyo, na laiti Donald angetambua na hisi angemtimua haraka sana tena bila hata ya huruma. Ni kweli mzee Kambangwa alikuwa na hiyo shughuli ya kuagiza marobota ya pamba, ambapo alikuwa na kiwanda chake cha ndani cha kutengeneza nguo. Alikuwa na kijana wake wa kufanya kazi hiyo, lakini alimpa likizo makusudi tu ili kumwagiza Donald ili yeye aweze kupata nafasi ya kulala na mkewe. Ikiwezekana awatenganishe kabisa Mama Glory pamoja na Donald. Na hilo la kumsafirisha Donald alifanikiwa, kwani Donald hakuwaza hata kidogo lengo la mzee Kambangwa. Sasa jiandae nikupeleke kituoni ukachukue basi. Safari inaanza leo kijana. Na wewe mama pia jiandae nikupeleke kwenye ile nyumba ya dadangu baada ya kumsindikiza mumeo. Na Donald, swala la familia yako usijali, lipo mikononi salama, lipo kwenye mikono yangu na mikono yangu mimi ni salama kabisa. Nitahakikisha wanapata mahitaji ya msingi yote kwa pesa yangu mimi mzee Kambangwa. Bila kuchelewa, Donald akiwa na familia yake wakaingia ndani kwa ajili ya kujiandaa. Mzee Kambangwa alibaki nje akiwa mwenye furaha mara baada ya kuona mpango wake unaenda kukamilika. Nikimpata huyu, nitafanya haki, sitofanya makosa tena. Hii ngoma napita nayo pekupeku na lazima nihakikishe anakuwa mke wangu. Donald, kama usiku wa kuamkia leo hujamuingilia mkeo, ndio basi tena hatakuwa mke wako tena. Kambangwa mimi, Mungu anipe nini? Alizungumza kimoyomoyo mzee huyu huku akimalizia kicheko hiko. Baada ya muda Donald alirejea akiwa na mkewe waliovalia mavazi ya kimtoko, huku mkewe huyo akiwa na begi lake la nguo la kuburuza. Macho ya mzee Kambangwa yakaganda kwenye mwili wa Mama Glory aliyevalia suruali iliyomkamata mwili wake kisawasawa na kufanya mwili huo uliojengeka ipasavyo uweze kuonekana na uzidi kuwa mzuri zaidi. Macho ya mzee Kambangwa yakaendelea kutalii na kupanda hadi kwenye kifua kulipokutana na chuchu dodo zilizo ndani ya topu ya mpira. Msisimko wa kimapenzi ukampata mzee huyo. Lazima nionje utamu wa huyu mama, akajisemea mzee Kambangwa kugeuza uso wake mbeleni ili asiweze kushtukiwa. Mzee Kambangwa akasimama na kuelekea kwenye gari akiwa na wapangaji wake hao, huku akiwa amemshika mtoto Gaspar akimuuliza maswali mawili matatu ya kitoto. Akachukua begi la Mama Glory na kuliweka kwenye buti, wakazama ndani ya gari. Baada ya kuhakikisha wote wameingia kwenye gari, mzee Kambangwa akawasha gari hiyo na kuondoka kuelekea kituo cha mabasi tayari kwa kumsindikiza Donald. Muda wote mzee Kambangwa alikuwa akitabasamu, huku fikra zake zote zikiwa ni katika namna ya kumgegedua mke wa mpangaji wake, Mama Glory. Walifanikiwa kufika kituoni. Mzee Kambangwa akamfanyia utaratibu wa tiketi ya basi na kumpatia. Hakutaka kumpatia tiketi ya ndege kwa sababu alijua kufanya hivyo angefika mapema na kurudi mapema na lengo lake lisingefanikiwa. Na kwa kuwa mzigo ulikuwa hauna haraka sana, basi aliona huo ndio usafiri mzuri sana kwa mikakati yake. Mzee Kambangwa akapanga mipango yake yote ikakaa sawa. Akawasiliana na kampuni inayotoa mizigo pamoja na kampuni ya kusafirisha mizigo. Wote hao aliwaeleza juu ya kuja kijana huyo mpya wa dharura. Hapakuwa na shida, kwani yeye ndiye aliyekuwa na amri.
Vile vile aliwaandaa watu wake kwa ajili ya mchezo mwingine mchafu kuelekea kummiliki moja kwa moja Mama Glory. Akampatia kitambulisho cha muda cha kumtambulisha afikapo huko pamoja na mawasiliano anapokwenda. Donald alifurahi sana kijana huyo. Alimkumbatia mkewe na kumuaga. Mama Glory alikuwa na huzuni sana kwani hakuzoea mumewe kusafiri tena mbali na nyumbani kwa siku nyingi. Hakuwahi hata siku moja kulala mpweke Mama Glory. Kwa nini asilie sasa? Alilia huku akiwa anamkumbatia mumewe. Usilie mke wangu. Safari sio kifo. Niombe nifike salama na nirudi salama. Alizungumza Donald kwa masikitiko akimliwaza mkewe alionekana kuhuzunika na safari hiyo. Mzee Kambangwa alisimama kwenye mlango wa gari lake akiziangalia sehemu za mwili wa Mama Glory kwa nyuma kwa kuvizia. Gaspar alikuwa kalala ndani ya gari kwani usingizi kwake haukumwisha vizuri. Basi bana, baada ya kuagana na mkewe, Donald akahamia kwa Mzee Kambangwa, wakapeana mikono ya kwaheri. Wakaagana na ndipo Donald akaingia kwenye basi tayari kwa kuianza safari baada ya kukabidhiwa mahitaji yote. Ulipotimu muda wa kuondoka, basi hilo lilitoka ndani ya kituo kikuu na kuingia barabarani tayari kwa safari. Donald alipunga mkono kumwaga mkewe aliyerudisha pia kupunga mkono huku akiwa na majonzi mazito kweli kweli. Mzee Kambangwa na Mama Glory nao wakaingia ndani ya gari. Bila kuchelewa, Mzee Kambangwa akawasha gari kisha akageuza na kuondoka kuelekea nyumbani kwake. Njiani ndani ya gari, Mzee Kambangwa akafungulia mziki laini uliokuwa ukisikika kwa mbali kabisa. Hivi jina lako nani? Maana mimi nishazoea tu mama nanili, mama nanili, mama nani tena vile? Mzee Kambangwa akaanzisha mazungumzo baada ya kupita ukimya mrefu. Mama Glory akatabasamu, lakini kabla ya kujibu, naitwa Jessica. Alitaja jina hilo akiwa kwenye tabasamu upande wa kushoto wa siti ya dereva kwa mbele. Oh my God, una jina zuri kama wewe mwenyewe. Ama kweli wazazi wamejua kutoa jina, maana ndo penyewe kabisa. Amekupatia nani hili jina? Maana ni fundi kweli kweli wa kumechisha. Mzee Kambangwa, mzee kutokea mikoa ya kusini mwa Tanzania, ambapo ni mikoa inayoongoza kweli kweli kwa kutoa mafundi wa maneno. Basi na yeye hakuwa haba. Alikuwa ni mzungumzaji sana, tena alikuwa akizungumza hata kama ni neno la uongo, basi ni lazima uamini ya kwamba ni kweli. Mzee Kambangwa alizungumza maneno hayo yaliyomwacha Mama Glory akitabasamu sambamba na kucheka kweli kweli kwenye gari. Hapana, alinipatia mume wangu. Ah, basi mume wako kiboko kweli kweli, aliongea Mzee Kambangwa huku akizungusha usukani kwa kukata kona kushoto kuchipuka barabara ndogo ya vumbi kutokea kwenye barabara kuu alimokuwemo awali. Hatua chache baadaye akalifikia geti la jumba kubwa sana lililojengwa kifahari mno. Baada ya kupiga honi chache, geti hilo likafunguliwa na mlinzi wa hapo getini. Mzee Kambangwa akaingiza gari ndani na kulipeleka sehemu ya kupaki ndani ya jumba hilo. Karibu sana Janet, alizungumza Mzee Kambangwa baada ya kupaki gari. Asante, alizungumza Mama Glory huku akimwamsha mwanaye alikuwa amelala siti ya nyuma ya gari hiyo. Gaspar, Gaspar, amka mwanangu. Wakashuka kwenye gari hiyo na kuzianza hatua kuelekea ndani kabisa jumba hilo, huku Mama Glory mkononi akiwa kamshika Gaspar. Wakafika sebuleni. Karibu sana. Mzee Kambangwa akapaza sauti kuita jina la kijana huyo Juma aliyewafungulia geti. Muda sio mrefu kijana huyo akafika. Shikamoo mzee. Marhaba. Hebu waandalie chai wageni. Mzee Kambangwa akatoa oda hiyo kumwelekeza Juma baada ya kijana huyo kuwa ndiye mfanyakazi pekee katika nyumba hiyo. Mzee Kambangwa alimtumia Juma kama mfanyakazi wake wa kutunza bustani, lakini vile vile alimtumia kwenye kufanya usafi na hata kupika pale inapobidi. Kwa hiyo na siku hiyo ilibidi afanye kama siku zote anavyomwamuru. Bila kuchelewa, Kijana Juma akaelekea jikoni na kuandaa chai. Jisikie huru mama, Mimi niko chumbani mara moja. Mzee Kambangwa akazungumza huku akizipiga hatua kuelekea chumbani. Haikuchukua muda mrefu sana Mzee Kambangwa akawa amesharudi akiwa amevalia mavazi mapya tofauti na yale aliyofika nayo awali. Alivalia pensi ndefu huku juu akiwa na singlet nyeupe. Ngoja nikakuandalie sehemu ya kulala mama, aliongea baada ya kumfikia Mama Glory. Kwani huyo dadako yuko wapi? Uliyesema unaishi naye humu ndani? Mama Glory, tulia mrembo. Mbona una haraka sana? Ndio kwanza umefika. Kuwa mpole. Mzee Kambangwa alizungumza huku akizipiga hatua kuelekea kwenye chumba ambacho alipanga Mama G aweze kulala. Akafungua mlango na kuingia katika chumba hicho. Lengo lake lilikuwa ni moja tu, kujaribu kuchomoa koki na kuruhusu maji kuchuruzika kwenye bomba la bafu la chumba hicho. Akaielekea koki na kuichomoa. Akaiweka katika mfuko wa pensi lake. Akatabasamu baada ya kuhakikisha lile alilolipanga amelifanikisha. Akatazama kitanda kilichotandikwa kwa shuka safi kabisa. Baada ya kujidhihirisha inatosha kwa matumizi ya kulalia, akatoka chumbani humo. Sasa mama, unaweza kwenda chumbani kwa ajili ya kujifanyia usafi wa mwili huku chai ikiwa inaendelea kuandaliwa, alizungumza huku akikaa kwenye moja ya sofa pale sebuleni. Sawa, Mama Glory aliongea huku akimchukua mwanaye tayari kuelekea huko chumbani. Ni chumba kipi? Baada ya kusimama na kumshika mwanaye ilibidi aulize. Mzee Kambangwa akasimama akafuatana na Mama Glory hadi ulipo mlango wa chumba hicho. Chumba ndo hiki. Ndani kuna bafu huko huko utakutana na bomba la mvua. Basi utajifanyia tu usafi. Kambangwa akazungumza huku akiufungua mlango wa chumba hicho. Mama Glory na mwanaye wakaingia. Mzee Kambangwa akarejea sebuleni na kuketi. Masikio yake yote yalikuwa kwenye chumba hicho cha Mama Glory. Dakika zilizidi kukatika, lakini hakuweza kusikia lolote kutokea kwenye chumba hicho, tofauti na mategemeo yake. Maswali mengi yakajijenga kichwani mwake, lakini kabla hajaanza kufanya uamuzi wowote akashtuliwa na Juma aliyefika sebuleni hapo. Boss, chai nimeshaiweka mezani, sijui mgeni uko wapi? Usijali, nenda kaendelea na kazi zako. Mzee Kambangwa akazungumza huku akijinyanyua pale alipoketi na kuelekea mlango wa chumba alichomo Mama Glory pamoja na mwanae. Aliufikia ule mlango kisha akagonga hodi. Mama, uko ndani? Abe. Vipi, mbona kimya? Hujamaliza tu kuoga? Bado baba. Bomba naona linanizingua koki, sijui limeharibika. Sauti ya Mama Glory kutokea chumbani ilisikika. Mzee Kambangwa akanyoosha mikono yake juu kufurahia jibu lile. Hebu nije kuangalia nini tatizo. Subiri nikufungulie. Mama Glory alizungumza huku akiuelekea mlango, na muda mfupi baadaye funguo ikasikika ikijizungusha ndani ya kitasa hicho. Mlango ukafunguliwa. Macho ya Mzee Kambangwa yakatua kwenye mwili wa Mama Glory aliyevalia kanga akiwa mlangoni pale. Ingia baba, alizungumza Mama Glory huku akirudi ndani kumpisha mzee aingie. Mzee Kambangwa akaingia ndani. Macho yake Mzee Kambangwa bado aliendelea kutazama mwili wa Mama Glory, tena sehemu za nyuma na hasa zilivyokuwa zikijitikisa tikisa na kuikunja kunja kanga aliyokuwa ameivaa. Ndio Mzee Kambangwa unaambiwa alivyozidi kuchezeka. Akaganda akizikodolea macho sehemu hizo. Mama Glory akageuka na kumtazama Mzee Kambangwa baada ya kutokusikia vishindo vya hatua vikitembea vya mzee huyo. Akashangaa baada ya kumwona Mzee Kambangwa jinsi alivyokuwa ameganda. Vipi baba? Amna.
Mzee Kambangwa akajibu huku akifikicha fikicha macho yake kana kwamba kuna kitu kimemwingia machoni. Akazipiga hatua na kumfikia Mama Glory aliyesimama kwenye mlango wa kuingia bafuni. Akaingia bafuni Mzee Kambangwa huku akimwacha Mama Glory aliyevalia kanga mbili akiwa amebaki pale mlangoni. Alivaa kanga mbili ambazo moja aliivaa kufunga matiti yake na nyingine akaifunga kiunoni kuja chini. Unajua hii koki itakuchelewesha. Twende ukaoge choo cha ukumbini, alafu mimi nimpigie simu fundi aje rekebisha hapa. Mzee Kambangwa alizungumza baada ya kuangalia koki ya bomba la bafuni. Twende nikakuonyeshe bafu la ukumbini, alizungumza Mzee Kambangwa huku akizianza hatua kutoka kwenye chumba hicho. Mama Glory alimfuata kwa nyuma. Mzee Kambangwa lengo lake lilikuwa ni kuweza kuutazama mwili wa mwanadada huyo kupitia CCTV kamera zilizopo ndani ya nyumba hiyo, na hilo alifanikiwa, kwani nyumba hiyo ilikuwa na CCTV kamera kila kona isipokuwa bafu tu za vyumba vya ndani. Nyumba hiyo ilizungushiwa fensi ya ukuta mrefu huku ikiwa na geti kubwa sana. Ndani yake kulikuwa kuna choo cha umma ambacho choo hicho mara nyingi kilitumiwa na Juma pamoja na wageni wa kutokea nje. Lakini kwa upande wa ndani ya nyumba hiyo kulikuwa kuna vyumba vinne na sebule ambayo kati ya vile vyumba vitatu vilikuwa vina vyumba vya kulala, huku kimoja kikiwa kina choo chake pamoja na bafu. Lakini chumba kimoja kilikuwa ni choo cha dharura. Kwa hiyo kwa sababu za kiusalama, Mzee Kambangwa akaamua aweke CCTV kamera kila kona nyumba hiyo isipokuwa vyumba vya kulalia. Kwa kuwa choo kile cha dharura pia alikiwekea kamera, basi alifanya makusudi ili pindi Mama Glory atakapoingia yeye aweze kupiga chabo. Ingia choo hiki cha dharura, ingia umbama, kipindi tunasubiria fundi aje. Mzee Kambangwa alizungumza huku akiufungua mlango wa choo cha dharura. Kwa hiyo na huku naweza kuoga? Mama Glory alizungumza huku akiingia baada ya Mzee Kambangwa kumpisha aingie chooni humo. Ya, humu unaweza kuoga na ukafanya shughuli zote hadi kujiselfisha kila kitu. Mzee Kambangwa alizungumza kiutani huku akitabasamu. Mama Glory naye akatabasamu. Baada ya Mzee Kambangwa kumwelekeza Mama Glory, yeye akatoka na kuelekea chumbani kwake akiwa na furaha ya kufanikiwa kila alichokuwa amekikusudia. Mama Glory baada ya kuelekezwa na kuachwa chooni mule, akatoka na kwenda kumchukua mwanae. Akamwogesha na kumwamuru akamsubiria chumbani. Gaspar akatoka chooni humo na kuelekea chumbani. Mama Glory ndipo akafunga mlango, akaelekea mahali palipokuwa kuna kioo kikubwa cha kujitazama ndani ya choo hicho. Baada ya kujitazama kwa muda usoni mwake kupitia kioo hicho, akachojua kanga mwilini mwake na kuzitundika sehemu stahiki ndani ya choo hicho. Akabaki mtupu kabisa. Upande wa pili kule chumbani kwa Mzee Kambangwa hali haikuwa shwari hata kidogo, kwani alipofika tu chumbani kwake akaiendea desktop yake aliyoiunganisha na kamera zote za nyumba ile. Bila kuchelewa akaiamuru desktop ama kompyuta mezani iweze kuonyesha kinachojiri chooni kule. Alifanikiwa kuona live kabisa mubashara bila kizuizi chochote. Mama Glory aliweza kuonekana kupitia kompyuta ile, tena akiwa mtupu kabisa kama alivyozaliwa. Oh, jamani. Mzee Kambangwa akagugumia kwa hisia baada ya kuona mwili wa Mama Glory ambao mara zote alikuwa akiuona ukiwa kwenye nguo. Kitendo cha kuona bila kizuizi chochote cha nguo kiliamsha hisia zake, na bila kuchelewa mjusi kafiri wake akahangaika kuinua pensi laini aliyokuwa ameivalia mwilini mwake. Huyo mtoto mtamu sana. Oh. Alijisemea akiendelea kukodolea macho video ile aliyokuwa anaipitia kwenye kompyuta yake. Mama Glory bila kujua maskini ya Mungu kwamba kuna mtu anampigia chabo, aliendelea kujimwagia kwa kujisafisha sehemu zake muhimu bila uoga wala hofu ya aina yoyote. Mzee Kambangwa hakutaka kupingana na uamuzi ule. Akajinyanyua pale alipokuwa ameketi akitazama zile video, yale maungo ya mke wa mpangaji wake Mama Glory. Akaikoki silaha yake vizuri ndani ya pensi yake iliyo tayari kwa kushambulia. Akaufungua mlango wa chumbani kwake Mzee Kambangwa akatoka chumbani humo na kufunga mlango.
Akazipiga hatua za taratibu kabisa kuelekea mlango wa choo kile cha dharura. Akasimama nje ya mlango wa choo kile. Alinyanyua mkono wake wa kulia kwa kushika kitasa cha mlango ule, lakini ghafla akasita. Mapigo ya moyo wake yakamwenda kwa kasi sana. Roho yake ilisita kufanya lile alilokuwa akilazimishwa kufanya na mwili wake uliojaa tamaa ya ngono. Mzee Kambangwa ilibidi arudishe mkono wake chini. Akaunyanyua tena, lakini haukufungua kitasa kile. Badala yake aliugandisha kwenye kitasa kile akifikiria kitu. Hivi nimuingilie kwa nguvu au niende naye taratibu? Mzee Kambangwa akajiuliza akiwa bado yuko katika hisia kali za kimwili. Hapana, ngoja nivute subira, akanena huku akifanya uamuzi wa kugeuka alikotoka. Akageuza na kuanza safari ya kurudi alipotoka, lakini ghafla mlango wa chooni ukafunguliwa. Hatua chache karibia na mlango wa chumba cha mzee Kambangwa, akageuka baada ya kusikia mlango wa chooni ukifunguliwa. Oh, kumbe ulikuwa bado uko chooni. Nilidhani ushatoka. Chai tayari, vaa tukanywe. Mzee Kambangwa akazungumza kwa kuzuga baada ya kufikiria haraka haraka na kupata hilo la kuzungumza ili asishtukiwe na kila alichokuwa amekusudia kukifanya awali. Ah, basi ngoja nikavae. Wakaachana. Mama Glory akaingia chumbani kwake na mzee Kambangwa akaelekea sebuleni kumsubiri Mama Glory ili waweze kupata kifungua kinywa hicho. Naam, ndipo muda so mrefu Mama Glory akawasili kwenye meza ya chakula akiwa kavalia gauni la mpira fupi, huku akiwa amejifunga kanga kuanzia kiunoni kushuka chini kuupa stara mwili wake kutokana na ufupi wa gauni hilo. Pasipo kupoteza muda wakaanza kupata kifungua kinywa hicho akiwa na mwanae Gaspar. Ah, pole mama, maana hii sasa ni lunch. Mzee Kambangwa akazungumza kitabasamu baada ya kuangalia saa iliyopo kwenye simu yake na kugundua ya kwamba ilikuwa inakaribia saa 6 za mchana. Ah, amna baba, nishazoea. Hata kule nyumbani nishazoea. Maana nikiamka nifanye kwanza usafi, nifue nguo, we mpaka nguo zile zije ziishe, nioshe vyombo alafu ndo ninywe chai. Unakuta ishafika mchana. Kwa hiyo nimezoea baba. Mama Glory alizungumza huku akikoroga chai yake kwenye kikombe kwa kutumia kijiko ili kuweza kuikoleza sukari. Kufua ni kila siku kwani? Ndiyo baba. So unajua wajukuu zako wanachafua nguo hovyo hovyo. Kwa hiyo inanilazimu nifue kila siku. Waliendelea kupata hiyo chai huku akiendeleza mazungumzo ya hapa na pale. Mara simu ya Mama Glory aliyoiweka mezani pale ikaanza kuita. Akaipokea. Mume wangu, alizungumza kwa sauti ya furaha alipoipokea simu hiyo. Mzee Kambangwa pale pembeni, mchomo mkali wa wivu kamchoma. Akamtamani amzuie asiendelee kuongea na simu hiyo, lakini akakumbuka ya kwamba hana hayo mamlaka. Akabaki kuwa mpenzi msikilizaji huku akionyesha wazi kuchukizwa na kitendo kile. Umefika wapi baba? Oh, pole sana. Nipo hapa kwa baba. Tunapata chai. Aya, nashukuru mume wangu. Ufike salama na urudi salama. Mimi kuishia kumisi mume wangu. Na nakupenda pia. Yalikuwa ni mazungumzo ya upande mmoja wa simu yaliyokuwa yakisikilizwa na mzee Kambangwa kutokea kinywani mwa Mama Glory baada ya kuipokea simu ile. Akakata baada ya kumaliza mazungumzo yale, akaiweka simu mezani na kuendelea kula. Mbona unaniaibisha mrembo? Mrembo kama wewe huwezi kutumia simu kama hiyo bana. Alizungumza mzee Kambangwa akitazama simu ya Mama Glory ya vitufe vilivyozungushiwa na mipira kadhaa ili kufanya iwe imara. Mama Glory akacheka na kuinama chini kwa aibu. Huwezi kutumia tena simu kama hii bwana. Mzee Kambangwa akaongea akimwangalia Mama Glory aliyeinamisha uso wake chini kwa aibu huku akitabasamu. Bado hakuwa na la kuongea Mama Glory zaidi ya kuendelea kuinamisha uso wake chini. Niangalie basi mrembo. Mzee Kambangwa akafika mbali na kuunyanyua uso Mama Glory kwa kutumia vidole vyake viwili, yani cha pili na cha tatu kutokea dole gumba, kunyanyua kidevu cha Mama Glory. Alama ya hatari ikaweka katika ubongo wake, na hapo alihisi kitu kibaya kinaenda kumtokea, na hakupaswa ichekelee hali ile, alipaswa ikemee. Mama Glory aliukunja uso wake. Tayari mzee Kambangwa akagundua lile. Akajinyanyua pale alipoketi awali, ambapo kwenye siti iliyokuwa ikitazamana na siti aliyoketi Mama Glory, akajisogeza upande wa kushoto na kujiegemeza kwenye kiti alichokuwa amekalia Mama Glory. Hivi unafahamu kwamba wewe ni mzuri sana? Mzee Kambangwa alizungumza kimahaba huku akichezea taratibu nywele za Mama Glory. Mama Glory akasimama kwa upesi na kusogea mbali na alipo mzee huyo. Ah, Janet, warembo ni nadra sana kufanya haya unayofanya wewe. Nadhani unafanya haya yote kwa kuwa tu hujajielewa bado kwa jinsi gani wewe ni mrembo. Mzee Kambangwa akaongea kwa staili ya kugani shahiri huku akizipiga hatua taratibu kumfuata Mama Glory. Mama Glory alizidi kurudi nyuma kadiri mzee huyo alivyozidi kumfuata. Hatimaye Mama Glory akagota kwenye ukuta ulipokuwa nyuma yake, na tayari muda mfupi baadaye akawa ameshafikiwa na mzee Kambangwa. Uzuri wako ni kama tunda mtini, kuanzia kifua hadi sura yako vimeniteka sana. Ni vigumu mzee kukumbuka utotoni, lakini kwako naweweseka, sijiwezi abadani. Lakini nitafanya nini kwako ndo nimefika? Niruhusu tuingie penzini, hakika kwa penzi langu hutochoka. Mzee Kambangwa akaonyesha umahiri wake wa kutunga mashairi, akayanena hayo huku akichezea chezea mwili wa Mama Glory. Naam, je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii niliyekusimulia. Naitwa ANKOJ_ pale Instagram.